Hello guys, so leo kuna style naenda kusuka kwenye hii nywele zangu, naenda kujisuka mimi mwenyewe, na hapo ni hatua ya kwanza ambapo ninakwenda kuchana nywele zangu. Baada ya hapo nitakwenda kugawa nywele zangu into three sections. Yeah, na hicho ndo kitana ninachotumia, ila nikachukua mbea na usa kitana kinanuka. Nikasema I can't use this kitana. No, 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 no. I put it away. Nikachukua kitana kingine kipya, ndo hapo sasa nakifungua so that I can part my hair into three sections. Hapo ndo nimeanza, ambapo section moja ya huko nyuma itakuwa kubwa kuliko hizi mbili za mwanzoni, za mbele I mean. Kwa ndo hapo nina part my hair. As you can see, it is very struggling, lakini I did it. Yeah, nili struggle, but all in all I did it. So hapo najaribu kuangalia kama mstari umenyooka, na hapa na part hii sehemu yangu ya nyuma ambayo ndio itakuwa ya kwanza kuanza kuisuka. Nimeweka kitana mdomoni jamani, nisameheni. Nilikuwa sina pa kukiweka. So ya pia unachanganyikiwa kwenye harakati za ususi. So ya nimeshagawa mafungu yangu matatu. Naanza na hilo la nyuma, hayo mawili mbele naona kama ambavyo nimeyasuka ili yasinisumbue kwa mafungu haya ya huku nyuma. Sasa hapo naanza kukata mstari mmoja mmoja kwa ajili sasa ya kuanza kusuka. So ya ndo hapo nakata mstari wangu wa kwanza kwa ajili ya kuanza kusuka rasmi. Kaa na mimi mpaka mwisho uone jinsi gani niliweza kufanikiwa ku get the look. So nywele ambayo naenda kuitumia ni hii hapa, inaitwa Nubian Twists, ni nywele kutoka Angels na inafanana hivi. Nimetumia mafuta kwa ajili ya kupaka hiyo nywele kuilainisha, ili isinipe shida pia wakati wa kuichambua. So nimepaka hayo mafuta nikaanza kugawa. Hapo nywele moja nilitoa kama tatu, kuna nywele nyingine nilitoa nne, na hii ndio jeli ambayo ninakwenda kuitumia. So hii ndio jeli ambayo naenda kuitumia, ni jeli ya Olsen kama unavyoona. Nikachukua kidogo nikapaka, nikaanza sasa kusuka na hiyo nywele yangu ya kwanza na part hapo kwa ajili ya kuanza kusuka. So hii nywele ninaisuka kwa kufanya njia tatu chini and then naanza kutwist. Na kwenye kutwist hapa mwanzoni, kwa sababu kuna nywele yangu nilikuwa na twist kwa kukaza, lakini huko mbele ninavyoendelea hauikazi, yani unaiacha tu unailegeza. Anyways, kama unafahamu kusuka spring twist ndio hivyo inasukwa, lakini kwa hapa mwanzoni kwa sababu nywele yangu ni natural na ni yani nilikuwa nasuka kwa kukaza mpaka ambapo nywele yangu itaishia, and then huko mbele nikawa na twist tu kawaida ili ikae spring, iwe kama spring twist. Hapo kama unaona ndo naenda na nywele yangu mpaka kufika mwisho. Nikifika huko mwisho nachukua mafuta kidogo. Yeah, nimechukua mafuta kidogo napaka huko mwisho and then nakata. So hivi ndio ambavyo nywele zinaonekana. Na hapa nilikuwa niko robo kichwa, si ni robo kichwa. So ya nimesuka hizo zote hapo kama zinavyoonekana kwenye hii video. Nikaendelea na set kamera vizuri, naendelea kukata mistari kwa ajili ya kuendeleza hii hairstyle. It's a bit challenging, lakini I'm glad niliweza kumaliza. Na hapa niko ile section ya huko chini yote nimeisuka, bado tu hizi mbili za mbele. Sasa basi mimi ni msusi, nikapata mteja, I had to stop. Sasa nafanyaje kichwani nywele hazijaisha? Nikachukua zangu kilemba, I had to funga kilemba and then go to my customer, maana siwezi kupoteza mteja just because nilikuwa najisuka. Hapa nilikuwa najisuka mimi kama mimi, na huyo ni mteja nimepata. So nikasema nafunga kilemba na hakuna mtu ata notice kama nywele zimeisha au hazijaisha. Na ni kweli hakuna mtu aliniuliza kama nywele zimeisha, nywele umesuka nusu, hakuna mtu aliniuliza. Ona hapa ndo nimetoka nje naondoka zangu, jamani, mtu atajuaje? Labda umwambie. So yeah, day one. Hii ni day one usiku. Hapa najiuliza sasa nitafanyaje, I have to finish kusuka hii nywele, but how can I finish usiku, nimechoka. And this day guys, I was sick, nilikuwa naumwa, sikuweza kufanya kitu. So hii hapa ni asubuhi yake, siku ya pili. What I did ile usiku, nilifanikiwa tu kusuka mistari huku mbele ili kesho yake iweze kunirahisishia kazi isiwe ngumu. So day 2 nimepata mteja tena, I had to funga kilemba again, niende So yeah, nafunga zangu kilemba hapo ili nitoke zangu mimi niende zangu kwa mteja nikasuke. Yup. Hapo nina mawazo, nasema nitamaliza lini kusuka jamani? I have to finish, I have to rock this hairstyle. Nitakaa na mavilemba mpaka lini? I want to bono, I want to bana, but ndo hivyo. You cannot leave a customer just because your hair is a messy or nywele zako hazijaisha, na huwezi kusema okay, ngoja ni finish my hair and then I go to my customer. No, pesa tamu. Hapa nilikuwa najisuka mwenyewe, so sikuwa naingiza pesa yote, lakini kwa mteja nilikuwa naenda kuingiza hela. Tada, hii ni ile siku nilivyorudi nikajimalizia kusuka, na hii ndo final look. Just look at it. Unaweza kusema ni mtu amenisuka, lakini no, nimesuka mwenyewe. I did it myself with nobody's help. So yeah, hii nywele unaweza kubana style nyingi sana nyingi sana. Kwenye hii video sijaonyesha style yoyote ambayo nimebana, but I just wanted, English is Englishing. I just wanted to show you how imetokea at the end. Nimetumia zile, nilikuwa I had two packs lakini hazijaisha zote, zimebaki kidogo. So yeah, that's the final look. Thank you. Bye.